Mheshimiwa Rais kuweza kuniteua kuwa mkuu wa wilaya, kwangu mimi hilo ilikuwa ni heshima kubwa sana. Hajawahi kutokea mtu ambaye alikuwa kwenye tasnia ya burudani ama filamu ambaye amepita kwenye hiyo, ambaye ameweza kuteuliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Rais kuona nafaa kuweza kuwatumikia wana Kisarawe, kusema kweli ni heshima kubwa na nina deni zito sana kwa Mheshimiwa Rais na Watanzania kwa ujumla kwa heshima hii ambayo nimepewa.
Sawa, kwa mwaka huu wa 2018, nani ni bora zaidi kwa upande wako?
Bora kwangu, bora ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu anazidi kutudhihirishia kwamba kama Watanzania tunaweza, tukithubutu tunaweza, tukithubutu, tukiweka mipango thabiti, tukiisimamia, tunaweza kuitekeleza na kuipeleka nchi yetu katika anga zingine ambazo hatukuwahi kutegemea zinaweza kufikiwa.
Ni msimu wa Christmas na mwaka mpya, unawaambia nini sasa Watanzania?
Kwanza kama mkuu wa wilaya ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, wananchi wangu wa Kisarawe nawatakia kila laheri, lakini nawahakikishia kwamba kutakuwa kuna ulinzi na usalama, washerekee sikukuu hizi wakiwa na amani, kwamba tayari mkuu wao wa wilaya anazingatia kwamba kutakuwa kuna ulinzi na usalama wa kutosha. Asanteni.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.